الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أشهد أنه صلى الله عليه وآله وسلم بلغ البلاغ المبين وأدى رسالة رب العالمين. اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الأولين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الآخرين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تقلب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumhimidi subhana na kumwombea ziada ya sala na salam mtukufu wa daraja muallimu albashariya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika katika wasia tulioachiwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, atamassuku bisunnati, ni kushikamana na sunna zake, ni kuzienzi sunna zake, ni kuzitekeleza sunna zake. Qala alayhi salatu wassalam, alaykum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin. Anasema salawatullahi wasalamuhu alayhi, shikamaneni na sunna zangu na sunna za makhalifa wangu waongofu walioongoka. Na kushikamana na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni jambo ambalo lina ujira adhim, khasatan katika kipindi ambacho sunna zitatelekezwa, sunna zitapuuzwa, sunna zitaachwa. Qala alayhi salatu wassalam, inna al-islam bada ghariban wa sayaudu ghariban kama bada, tuba lilghuraba. Qila ya rasul Allah, man humul ghuraba? Qala alladhina yasluhuna idha fasada an-nas, au kama qala alayhi salatu wassalam. Uislamu umeanza ukiwa mgeni, na huu ugeni ambao Uislamu umeanza nao utajirudia, lakini hongera kwa wale ambao wanaitwa al-ghuraba. Faqala sahabatu radiyallahu ta'ala anhum ajma'in, ya rasul Allah, man humul ghuraba? Hawa ghuraba ni kina nani? Faqala alayhi salatu wassalam, alladhina yasluhuna idha fasada an-nas. Al-ghuraba ni wale ambao watatengemaa kipindi ambacho watu wameharibika, ni wale ambao watashikamana na sunna za Rasulullah salawatullahi wasalamuhu alayhi kipindi ambacho sunna zimepuuzwa. Bali katika hadithi nyingine Rasulullah salawatullahi wasalamuhu alayhi anaelezea ujira mkubwa unaofanana na ujira wa masahaba 50 kwa yule ambaye atahuisha sunna na kuvumilia katika sunna za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kumalizika zama za masahaba. Qala alayhi salatu wassalam, inna min waraikum ayyam as-sabr, as-sabru fihi mithlu qabdin ala al-jamr.
Anasema alayhi salatu wassalam, hakika huko mbeleni kuna zama zitafika na kuna masiku yatawadia, ni masiku ambayo yanahitajia subra mno. Qala asabru fihi, kuwa na subra katika zama hizo, kaqabdhin ala aljamri, fadhila zake na tabu zake ni kana vile kukamata kaa la moto. Lil'amili fihi ajru 50 rajulan ya'maluna mithla amalihi, yule ambaye atashikamana na sunna, atashikamana na dini, atapata ujira wa sawa na watu 50 ambao atafanya mfano wa amali yao. Masahaba wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi wakastaajabu, ajru 50 rajulan minhum wala minna, yule ambaye ataishi zama hizo za subra alafu akalipwa kwa kheri aliyoifanya malipo ya watu 50, hao 50 ni wa zama hizo hizo au 50 wa zama hizi? Qala alayhi salatu wassalam, 50 minkum, ni watu 50 katika nyinyi masahaba. Yani zitafika zama na hizi tulizomo pia zinaingia, yoyote ambaye atafanya kheri na akavumilia katika kheri hiyo akaifanya kama alivyoifanya mmoja katika masahaba, basi atalipwa malipo ya masahaba 50. Lakini haina maana kwamba hadithi hii inaonyesha huyu atakayelipwa malipo haya ni bora kuliko sahaba huyo au masahaba hao 50, hasha wakalla. Ndio maana anasema Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani alayhi rahmatullahi ta'ala, wala yadullu hadha ala afdaliyati ghairi sahabati ala sahaba, na wala hiki kipengele hakionyeshi kwamba yule ambaye si sahaba akalipwa ujira wa watu 50 atakuwa ni bora kuliko sahaba, la, bali hii ni fadhila katika kipengele fulani, lakini inatosha kuwa ni fahari kwa masahaba kusuhubiana na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fadhila ambayo hakuna yoyote atakayeidiriki baada ya zama hizi kumalizika, atende kheri atakavyotenda. Ayuha almuslimuna ibadallah, ni sehemu katika maneno ya Bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi ambayo yanaonyesha umuhimu wa kushikamana na mafundisho na sunna za Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wa madha na'ni bitamassuki bisunna, nini hasa kinachokusudiwa tunapozungumzia kushikamana na sunna za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam? I'lamu barakallahu fikum anna sunnata hiya ad-din. Tambueni kwamba tunapozungumzia sunna tunaizungumzia dini kwa ujumla wake. Tunapoizungumzia sunna tunazungumzia alqiyamu bilwajibat wa tarku almuharramat, kuyatekeleza yale tuliyolazimishwa kuyatekeleza na kuyaacha yale yaliyoharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadhihi hiya sunna. Tunapozungumzia sunna tunazungumzia kujiepusha na kila la bid'a, qawlan kana au fi'la, iwe ni kauli ama iwe ni kitendo. Ndicho tunachomaanisha katika kushikamana na sunna, katika kushikamana na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Tunapoizungumzia sunna tunazungumzia alhirs ala alqiyam bisunani walmustahabbat, kuwa na pupa kuyatekeleza yale yaliyopendekezwa kutekelezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mambo ya sunna na katika mambo ya nawafil. Tunapozungumzia sunna tunazungumzia ad-da'watu ila al-islah wa ikhraju an-nasi min al-bid'i ila sunna, kulingania katika wema na kuwatoa watu katika bid'a kuwaleta katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Khitaman, tunapozungumzia sunna tunazungumzia utekelezaji uliokamilika wa sheria tuliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ayuha almuslimuna ibadallah, i'lamu anna fi tamassuki bisunnati fadail. Tambueni kwamba katika kushikamana na sunna za Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi kuna fadhila, kuna malipo, kuna kheri, kuna daraja.
Katika fadhila zilizotajwa na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, anna tamassuka bisunna sababu najati min adhabillah, kushikamana na sunna za Rasulullah salawatullahi wasalamuhu alayhi ni sababu ya kusalimika na adhabu ya Allah. Qala alayhi salatu wassalam, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umma wangu wote wataingia peponi isipokuwa atakayekataa mwenyewe kwa khiari yake. Qila ya Rasul Allah wa man yaba, akaulizwa salawatullahi wasalamuhu alayhi, ni nani ambaye atakuwa na maamuzi ya kukataa kuingia peponi ya Rasulullah? Faqala alayhi salatu wassalam, man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, yeyote atakayenitii huyu ndiye ambaye amenunua tiketi ya kumuingiza peponi. Wa man asani, lakini yule ambaye ataniasi na kuyakataa mafundisho yangu na kuzipinga sunna zangu, faqad aba, huyu ndiye ambaye atakuwa amekataa kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anafasiri kauli ya Allah subhanahu, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, tafsiri ambayo inatoa bishara kwa ahlu sunna, tafsiri ambayo inatoa hongera na pongezi kwa wanaoshikamana na sunna za Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, na kuwapa bishara kwamba wao ndio watakaookoka na watu wa bid'a ndio watakaoangamia. Qala radiyallahu ta'ala anhuma, yawma tabyaddu wujuhun, siku ya kiyama ni siku ambayo kuna nyuso zitameremeta na zitakuwa nyeupe. Qala radiyallahu anhuma, tabyaddu wujuhu ahli sunna, nyuso ambazo zitakuwa nyeupe na zitapendeza ni nyuso za wanasunna. Qala wataswaddu wujuh, ay taswaddu wujuhu ahli albid'a, na nyuso ambazo siku hiyo zitakuwa nyeusi ni nyuso za wale ambao walikuwa wanahuisha na kuzifanya bid'a. Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye kitabu chake I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin anayezungumzia kauli ya subhana, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, Allah subhana hakuwa ni mwenye kuwaadhibu watu ile hali wewe mtume bado ungali baina yao. Anasema rahimahullah, ikiwa hii ndiyo hali katika jamii ambayo kulikuwa na Waislamu wanaompenda mtume na kulikuwa na makafiri wanaomchukia mtume, lakini Allah akaahidi kutokuwaadhibu wote kwa kuwepo baina yao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa itakuwaje hali kwa yule ambaye animwamini mtume, animjaza mtume katika moyo wake, anampenda mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema huyu ni aula kusalimika na adhabu ya Allah subhana fi dunya wa fil akhirah. Miongoni mwa fadhila vile vile za kushikamana na sunna za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ashurbi au ashurbu min hawdhi al-Mustafa salawatullahi wa salamuhu alayhi, ni kubakhtika kunywa katika bwawa la Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi yawm al-qiyama. Yawm al-qiyamati hawluhu adhim wa sharruhu mustatir, siku ya kiyama ni siku ambayo habari zake ni nzito, na katika yale ambayo yamethibiti kutoka kwenye kinywa cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kwamba jua litawekwa karibu na vichwa vya wanadamu kadiri ya maili moja. Watu watatokwa na majasho na watabanwa na kiu. Sehemu pekee ya kwenda kunywa maji ni katika haudh, bwawa la Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ni nani ambaye atakunywa katika bwawa hili siku hiyo? Ni yule ambaye amezienzi sunna za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wayudhadu anhu kullu mubtada'in dal, na atazuiwa asiyakaribie maji haya na bwawa hili kila ambaye amezusha na amebadilisha Katika dini ya Rasulullah salawatullahi wasalamuhu alayhi. Qala alayhi salatu wassalam, inni faratukum ala alhawd, hakika mimi ndiye ambaye nitawatangulia katika hiyo haudh. Man marra bi sharib wa man shariba lam yadhma abada, yoyote ambaye atapita katika hiyo haudh atakunywa maji yake, na atakayekunywa hatokamatwa na kiu milele. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, la yaridanna alayya aqwamun a'rifuhum wa ya'rifuni, kisha baadaye watakuja watu upande wa hii haudh ambao nawajua na wao wananijua. Thumma yuhalu baini wa bainahum, kisha patawekwa kizuizi baina yao na baina yangu, wasiweze kufika kwenye haudh. Atasema alayhi salatu wassalam kuwaambia malaika waliowazuia hao watu, innahum minni ummati ummati, hao ni watu wangu, hao ni umma wangu. Ataambiwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, innaka la tadri madha ahdathu ba'dak, kweli hawa uliwaacha ni umma wako, lakini hujui ni kitu gani walifanya baada ya wewe mtume wa Allah kuondoka. Sayaqulu alayhi salatu wassalam, suhqan suhqa liman ghayyara ba'di, akae mbali na mimi yoyote ambaye amebadilisha hii dini baada ya mimi kuondoka. Kwa hiyo bakhti ya wale ambao watabakhtika kunywa katika hii haudh ni wale waliohuisha sunna za Rasulullah salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na inatosha kwako kuwa fahari kwamba katika fadhila za kushikamana na sunna za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kwamba hata utakapoondoka utajo wako utabaki, utaendelea kuombewa maghfira, utaendelea kuombewa rahma na wana sunna watakaoendelea kuishi. Mpaka leo imepita miaka kadhaa, lakini bado tunawaombea radhi masahaba wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, bado tunawaombea rahma, bado tunawaombea maghfira. Alladhina ja'u min ba'dihim, wale waliokuja baada ya masahaba katika tabi'in na tabi'i tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumi yaqumu an-nasu li rabbil alamin, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Kwa hiyo ili upate dua mfano wa hii, uwe katika ahli sunna kabla mautik na ufe katika sunna. Qala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi anasema, lakini kabla ya kuanukuu maneno yake turudi ndani ya Qur'ani kidogo tuisome kauli ya Allah subhana, inna shani'aka huwa al-abtar. Inna shani'aka huwa al-abtar. Ma ma'na hadhihi al-aya? Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, kama tunavyotambua, aliruzukiwa watoto wa kike na wa kiume. Na Waarabu, yule ambaye ataruzukiwa watoto wa jinsia hizi mbili kisha akafiwa na watoto wa kiume wakabaki wa kike, wanamuita al-abtar. Na maana ya abtar ni yule ambaye utajo wake utafutika baada ya yeye kufa. Lakini hii sifa walikuwa wanampa mtu katika njia ya kumtia aibu na kumfanyia istihza na kumdhihaki. Kwa hiyo akawa anamuita Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi al-abtar, kwa kuwa watoto wake wa kiume wote walikufa mapema, akabaki na wa kike kama vile kina Fatima radhiallahu ta'ala anha. Allah subhanahu wa ta'ala akampa moyo na akamliwaza mtumewe, akamwambia inna shani'aka huwa al-abtar, hakika yule ambaye anayekuchukia ndiye ambaye utajo wake utakatika. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kullu man shanaa shay'an mimma jaa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam falahu nasibun min hadhihi al-aya, kila ambaye atachukia chochote katika yale yaliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa maana nyingine, kila atakayeichukia sunna yoyote katika sunna tulizofundishwa na Rasulullah salawatullahi wasalamuhu alayhi, lahu nasibun min hadhihi alaya. Anasema Ibn Taymiyyah, huyo mtu atakuwa na nafasi katika aya hii, na yeye atakuwa katika wale ambao Wakifariki utajo wao unakatika. Kwa maana ya kinyume, yoyote ambaye atazienzi sunna za Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, utajo wake utaendelea na maghfira ataombewa hata baada ya yeye kuondoka katika hii dunia. Ndio anasema Abu Bakar ibn Ayyash rahmatullahi ta'ala alayhi, inna ahla sunnati yamutun wala yamutu dhikruhum wa ahlu albid'ati yamutun wa yamutu dhikruhum. Wana sunna kweli wanafariki, lakini utajo wao haufariki, na watu wa bid'a wanapofariki utajo wao pia unafariki. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah hamdal hamidin والشكر لله شكر الشاكرين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يجمع الله الأنام. ثم أما بعد، عباد الله، أوصيكم ثانيا كما أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فلقد فاز ونجا المتقون. اقرأوا إن شئتم قوله تعالى: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا، إلى آخر الآيات. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، kwa nini tumekuja na maudhui hii inayohimiza na kuelezea fadhila za kushikamana na sunna za Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi? Mnasaba ni kukumbushana, lakini vile vile ni kwa haya ambayo yapo mbele yetu tukiwa tuko ndani ya mwezi wa Disemba. Kwa kalenda isiyokuwa ya Kiislamu, huu ni mwezi wa 12, kwa maana mwaka unaelekea ukingoni ili kuingia mwaka mwingine kwa kalenda isiyokuwa ya Kiislamu. Lakini katika mwezi huu kuna mengi yanayojiri na kutokea ambayo si ya kumridhisha Allah subhanahu na wala si katika yale tuliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Baya zaidi na kubwa zaidi si tu kutokea kwa hayo mambo, bali ni kushiriki kwa baadhi ya Waislamu katika mambo hayo, na tena wengine wanakuwa mstari wa mbele kwa dharura wanazozitengeneza ambazo hazina nguvu za kuwa dharura. Tutambue ndugu zangu katika imani, kila idi na kila sherehe ambayo hatujafundishwa na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, sherehe hiyo haituhusu sisi. Tunazo zetu idi na zetu sherehe, kama ambavyo waliokuwa sisi wanazo zao idi, wanazo zao sherehe kwa mujibu wa imani zao zisizokuwa sahihi. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa abaki katika mafundisho yake sahihi. Yaqulu subhana, likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kila mmoja tumemjaalia sheria na mfumo maalum wa kuishi waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yaqulu subhana, likulli ummatin ja'alna mansaka. Lakini vile vile tambueni kwamba kila umma tumeupa idi zake. Kwa hiyo na sisi tunazo zetu idi, hatujawa na njaa na upungufu wa idi na sherehe mpaka tuzitafute sherehe hizo kwa wale ambao si Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Furqan anaeleza na kutaja moja katika sifa za Ibadur Rahman. Yaqulu subhanahu, walladhina la yashhaduna az-zur wa idha marru bil-laghwi marru kirama. Katika sifa za Ibadur Rahman, la yashhaduna zur, kwa tafsiri ya kawaida hawashuhudii uongo, lakini baadhi ya ahlul ilm wamefasiri huo uongo kuwa ni idi za washirikina. Alimamu Mujahid pamoja na wengine wamesema almuradu bizuri huna A'yadul mushrikin, kusudio la uongo katika aya hii ni idi za washirikina. Kivipi? Kwa sababu idi za washirikina ni idi za kiuongo, kwa maana hazipo katika maandiko yaliyotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa katika sifa za ibadur rahman la yashhaduna zur, tunataraji nasi kuwa katika hao ibadur rahman. Kwa hiyo sifa hii nayo inatuhusu. Lakini katika hadithi ya Anas ibn Malik anasimulia kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, anasema qadima Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam almadina. Bwana Mtume alipokuja katika mji wa Madina alikuta watu kuna siku mbili wanasherehekea. Akasema ma hadhani alyawman, hizi siku mbili zinani? Kwa nini mnasherehekea katika hizi siku mbili? Wakasema hizi ni siku ambazo tulizokuwa tunasherehekea hata kabla ya Uislamu. Akasema salawatullahi wasalamuhu alayhi, qad abdalakumullahu bihima khayran minhuma Eid al-Fitr wa Eid al-Adha. Allah subhanahu amekupeni mbadala wa hizi siku mbili, siku mbili nyingine ambazo ni bora kuliko hizi, siku ya Eid al-Fitr na siku ya Eid al-Adha. Kuanzia wakati huo ikawa marufuku Muislamu kusherehekea Eid yoyote ya kijingajinga, ya kijahil jahil, ya kikafiri kafiri, na akatakiwa abaki katika idi alizopewa na kuelekezwa na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Tumalizie na maneno ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, anasema iyyakum wa rutanat al-a'ajim, iyyakum wa rutanat al-a'ajim, tahadharini na lugha za makafiri. Haina maana haifai kujifunza lugha ya kafiri, lugha zote zimeumbwa na Allah subhanahu. Lakini tahadhari hii ya Umar ibn al-Khattab, alikuwa hataki Muislam afanane na kafiri kwa namna yoyote, hata katika lugha. Wewe Muislam, lugha yako ni lughatul arabia, ni lugha ya Kiarabu, lakini kama ilivyo siku zote lugha huwa inamuathiri mzungumzaji wa lugha hiyo. Anayekijua Kiarabu basi atataka aonekane na muonekano wa Kiislamu Islamu, hata kama si Muislamu. Na sisi tunaweza tukastaajabu pale ambapo utamuona mtu amepiga suti, amenyoa ndevu, anaonekana muhuni muhuni, alafu anaongea Kiarabu. Kweli Kiarabu ni lugha, lakini mbona hakifanani na huu muonekano? Kwa hiyo kwa mantiki zote hizi ndio maana Umar ibn al-Khattab akatoa tahadhari, iyakum wa rutanat al-ajim, tahadharini na lugha za makafiri, wadukhula fi kanaisihim ayyama idihim, na kuingia katika makanisa yao siku zaidi zao. Fa inna sakhtata tatanazzalu alaihim, hakika hasira za Allah huwateremkia makafiri wakiwa kwenye makanisa yao katika idi zao. Haya yote yanaonyesha ubaya wa Muislamu kushiriki kwa namna yoyote katika sherehe ambazo si sherehe za Kiislamu. Imekuwa kawaida kutakiana heri ya Christmas, imekuwa kawaida kutakiana heri ya mwaka mpya, imekuwa kawaida kutakiana mengine na mengine. Hii heri unayomwombea mtu, iwe ni heri ya Christmas au heri nyingine, hivi unatambua unaposema heri ya Christmas unamwombea heri mtu wa aina gani? Anayeamini kitu gani? Na anayefanya kitu gani? Kama hulitambui hilo, tambua kwamba unamwombea kheri mtu ambaye anachokifanya kinamkasirisha Allah subhanahu, anachokifanya imekaribia mbingu na ardhi kupasuka. Qala subhanahu, takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqu al-ard wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Tahadhari enyi umma wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, msiyafanye yale ambayo wanayafanya wasiokuwa Waislamu, ili hali mtume wenu Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi amekutahadharisheni na amekuamuruni Muwapinge na mwende kinyume na Mayahudi na Manasara katika minasaba mbalimbali. Ole wake na hasara juu yake yule ambaye kwa maksudi atataka kufanana na ahlul kitab katika kila ambalo linamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, iyadhan billahi min dhalik. Ibadallah, sallu wa sallim ala Muhammad ibn Abdullah, fa inna Allah subhanahu يقول في محكم تنزيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اهدنا واهد بنا، وأصلحنا وأصلح بنا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وجعلنا من الراشدين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.